Junior Sede Dion, huyu mshambuliaji ni mfungaji bora wa PSL, I mean Premier League Soccer. Amefunga magoli 14 akiwa na Golden Arrows. Na ikumbukwe alifundishwa na kocha Manqoba Mngqithi msimu uliopita, lakini alikuwa na wachezaji wenzie bora ikiwemo Magalwa pamoja na huyo Ndlovu. So kwa asilimia kubwa kama Young Africans watamsajili huyu mchezaji watakuwa wamepata finisher mzuri sana, watakuwa wamepata finisher mzuri. Why nakwambia watakuwa wamepata finisher mzuri? Kwa sababu alikuwa anacheza timu kama Golden Arrows, lakini ameweza kufunga magoli 14 kama yale. Lakini what if angeamua labda yani angekuwa kwenye timu kama Mamelodi, Orlando Pirates, Buccaneers ama Amakhosi Kaizer Chiefs, nafikiri angefunga goli nyingi sana, kwa sababu ni wana wachezaji ambao wana viungo wachezeshaji wazuri sana ambao wanatoa huduma mzuri sana kwa washambuliaji. Alikuwa akipambana na mshambuliaji wa Mamelodi Iqraam Rayners, lakini pia alikuwa akipambana na kiungo mshambuliaji wa Orlando Pirates Buccaneers Relebohile Mofokeng. So kwangu mimi Young Africans kama wakimpata Junior Sede Dion, mshambuliaji wa timu ya taifa ya Chad, inawezekana akawa amelamba dume zaidi. Sasa kusajiliwa ni jambo moja, kuperform vizuri ni jambo la pili, kuendana na pressure ya mashabiki ni jambo la tatu, kuzoea mazingira ni jambo la nne, kuwa na consistency nzuri ni jambo la tano, kuepuka majeraha ni jambo la sita, kuendana na mazingira ya soka letu pamoja na mazingira ya klabu ni jambo la saba. Sasa ni yeye kama akisajiliwa ndani ya viunga vya Jangwani anatakiwa kuonesha kwa nini alisajiliwa Young Africans, kwamba na mashabiki wa Yanga wana expect vitu vikubwa sana, na hasa kwenye lile eneo lina pressure sana. Ni heri ukasajiliwa kama kiungo ama winga kwa Young Africans, wanaweza kukuvumilia, lakini ukiangalia legacy ambayo wameweka kina Fiston Mayele, imekuwa ni kama changamoto au imekuwa ni kama ni swali ambalo alilojaribu kuacha hasa kwenye mashindano ya kimataifa. Kufunga goli 7 kwenye michuano ya Confederation Cup ilikuwa ni swali ambalo limeachwa bila majibu. Kwa hiyo lile eneo kila mchezaji anayekuja pale wanategemea kwamba ni kama tatizo linakuja kufanya nini, kutatuliwa la ufungaji, na sio kwenye ligi tu, wana imani hata kwenye CAF Champions League iko ndo kitu ambacho wanachokihitaji zaidi.
Unaweza ukamfananisha na Fiston Kalala Mayele?
Hapana.
Yupi ni bora zaidi?
Fiston ni mshambuliaji bora, ni moja kati ya washambuliaji bora barani Afrika. Huyu ni top scorer kwenye PSL, lakini Mayele amefikisha zaidi ya goli 50 akiwa na klabu ya Pyramid, na amewapa Champions League Pyramid
Goli?
Amewapa Champions League Pyramids. Mayele amefikisha zaidi ya goli 50 katika timu ya Pyramids. Na alikuwa ni moja kati ya wachezaji bora wa Afrika.
Kwa misimu yote.
So hapo kwenye level tu ya kucompare kwamba nani ni best striker, tayari kwa CV hizo unaona kabisa who is better than someone. Kwa hiyo iko ni kitu ambacho ninachokiona mimi.
Lakini mshambuliaji mzuri.
Yeah, haiondoi uhalisia kama ni mchezaji mzuri, lakini uzuri au ubora unatofautiana, kwamba Fiston ameshacheza mpaka final ya Confederation Cup, amecheza finali ya CAF Champions League na zote ameamua hizo. Kwa hiyo inawezekana labda kwa Young Africans alikosa kombe la Confederation Cup, lakini comfort yake ameenda kuipata Pyramids, hasa akiwafunga Mamelodi kwenye finali ya raundi ya pili. So ukiangalia na hata yale magoli ambayo alikuwa amefunga na hata wachezaji ambao walikuwa wakicompete nao, unaona kabisa ni wachezaji wa aina gani kwenye kuwania ile trophy. So kwangu Mayele ni better than Junior Sede Dion.
Lakini kuwa mfungaji bora pale nchini Afrika Kusini ni ligi ngumu pia.
Naelewa, lakini Mayele ni proven player. Simvunjie heshima Junior Sede Dion kwa kile alichokifanya akiwa na Golden Arrows, lakini kilichofanyika kwa Fiston Mayele ni more than scoring. Naweza nikasema kwanza anaofa vitu vingi sana. Anaofa vitu vingi sana.
Nadhani kufanya vizuri pale nchini Afrika Kusini kunapelekea kuindwa na baadhi ya timu mbalimbali. Itakuwa rahisi kwa Young Africans kumpata huyu mchezaji?
Ushindani upo mkubwa sana. Simba hata hivyo alikuwa akihusishwa naye kumtaka timu kutoka ligi kuu nchini Saudi Arabia zimekuwa zikihusishwa naye Al Wasl, pamoja na klabu nyingine ikiwemo Damac pia ilikuwa inahusishwa naye. So inategemea sasa na yeye maamuzi yake kwamba ni kutafuta fedha zaidi ama kutafuta nafasi ya kucheza kwa mazingira ya Afrika na kuendelea na yani kuwa na mwendelezo mzuri. Inawezekana kwamba unatoka PSL, moja kati ya ligi bora barani Afrika, unakwenda Saudi Arabia, lakini labda hali ya hewa isiwe rafiki kwako, lakini ukaja Tanzania ukacheza vizuri na kwenye klabu bingwa Afrika ikawa kama ni platform kwako wewe na ukafanya vizuri zaidi na kutafuta malisho sehemu nyingine pakubwa zaidi. Kwa hiyo machaguzi ni yake yeye mwenyewe kwamba kutafuta fedha ndefu zaidi ama kuendelea kile alichokifanya akiwa na ligi namba 6 barani Afrika, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo maamuzi ni yake.
Inaweza kuwa rahisi kwa Yanga kumpata kupitia kocha mkuu.
Inawezekana pia kwa sababu ni rahisi kwa ushawishi, nimekufundisha Golden Arrows, nilikuamini nikakupa nafasi, lakini sasa inategemea mchezaji naye anataka nini. Kwamba kocha anaweza akamshawishi, lakini je, kwenye maslahi inawezekana ikawa favorable kwa upande wa mchezaji? Kwa ni kitu ambacho na mimi mwenyewe ninahitaji kutazama pia. Kwamba mchezaji anacheza kwa ajili ya maslahi, anatafuta fedha, anatafuta malisho mazuri. So kama Young Africans wakiweza kumwahidi fedha nzuri, mimi ninaamini sio tatizo kwa kocha Manqoba Mngqithi kumshawishi Junior Sele Dion kuja kuungana na Young Africans. Ni labda tu management ya mchezaji iseme tumepata ofa nzuri zaidi, labda ikiwemo Ulaya na hata huko Uarabuni pia.
Na kocha anakuja na benchi zima la ufundi.
Yeah, ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri na Tanzania sasa hivi tumepiga hatua kwa sababu kocha ukimsajili ili aweze kufanya kazi kwa utulivu na amani ama kwa ubora mkubwa, anatakiwa kuja na wale technical staff wenzie. Kwa mimi ni kwamba video analyst, fitness coach, wakocha wasaidizi, makocha magolikipa, pamoja na watu wengine. So kwa hivyo kama Young Africans wamemruhusu kuja na benchi lake la ufundi, ni kwamba wameshampa ile taa ya kijani kwamba njoo, kwamba sisi tunahitaji kitu kizuri kutoka kwako. Hilo jambo ambalo wewe unalosema, si tuko pamoja na wewe, lakini utuhakikishie tu kwamba yale mahitaji yetu binafsi na sisi kama taasisi unatakiwa uyatimize.
Nimezungumza na nadhani nimezungumza na kiongozi wa Young Africans Bwana Rogers Gumbo, ameniambia kwamba safari hii wanapanga kusajili, kwamba wanataraji kufanya usajili mkubwa zaidi tofauti ya miaka yote.
Ndio.
Hii inaweza katokea.
Inaweza ikatokea, lakini na usajili mkubwa huo iendane sambamba na performance nzuri ya wachezaji ambao watakaowasajili. Unajua ukifanya sajili nzuri hata zile ambazo zitakazofeli kama ni chache huwezi kuzungumzia why sajili fulani imefeli. Lakini kama ukifanya sajili nyingi kama za msimu uliopita alafu zisiclick au zisionyeshe performance nzuri, ndio tunaanza kuongelea kwenye engo nyingine. Kwa mfano Young Africans msimu wa 2023-24 walifanya performance, yani walisajili wachezaji wazuri sana. Pacome alikuja, Yao Kouassi alikuja, Hafizi Wonta Konkoni alikuja, pamoja na wachezaji wengine. Lakini kuna baadhi ya sajili zilifeli, kwa mfano kama Hafizi Wonta Konkoni. Kuna mashabiki ambao labda walikuwa wanaongelea kuhusu why Hafizi Wonta Konkoni amefeli, lakini walikuwa wanazungumzia kwa nini wakina Pacome wamekuja Young Africans wakaleta kitu kipya, wakina Yao Kouassi Attohoula walikuja wakaleta kitu kipya, pamoja na baadhi ya wachezaji wengine ikiwemo Skudu Makudubela, japo yeye hakuperform vizuri, lakini unaona kabisa ni kama ni wale wachezaji ambao walikuwa wamekuja kwenye lile grupu la wachezaji kadhaa, lakini wale wengi wao walifanya nini? Waliperform vizuri.
Sawa, kuna taarifa kwamba tayari Yanga wamemalizana na mchezaji Stephane Aziz Ki. Ni msaada kwa klabu ya Young Africans kama litakamilika hilo.
Kwa quality ya Stephane Aziz Ki ni moja kati ya mchezaji bora, no doubt. Kwa quality ya Stephane Aziz Ki. Shida ama tatizo linakuja kwamba anaweza akatoa performance iliyokuwa bora kama ya misimu ya nyuma aliyokuwepo. Kwa sababu kunajua kwenye mpira ni mchezo wa zama, ni mpira mchezo wa nyakati. Kuna muda, kuna nyakati zitakuwa bora sana kwako kwa mchezaji, kuna muda nyakati zitakuwa mbaya sana kwako wewe mchezaji. Siombei itokee, ni mchezaji mzuri, haiondoi daraja lake la ubora ambao alilonalo, lakini endapo akiwa na performance ile ile, Young Africans watakuwa wamepata usajili bora sana, kwa sababu lile eneo kwa Young Africans limekuwa korofi sana mpaka baada ya kuja Allan Okello ndo unaona kuna uafadhali fulani, lakini ni mchezaji ambaye Akili inacheza zaidi, alafu viungo vya mwili ndo vinafata. Nikikwambia akili ndo inacheza zaidi na viungo ndo vinafata, I mean kwamba matumizi makubwa ya akili, kwamba nitapiga pasi pale, labda Allan Okello atakimbilia pale, nitapiga pasi pale, labda Depo atakimbilia pale, kwamba anajua kupiga pasi kwenye zile njia za mpira, ninaweza nikasema hivyo. Na ni creator mzuri sana, anajua sana ku create nafasi, na ndio maana nikasema kwamba ni mchezaji ambaye ana matumizi makubwa ya akili, na nikasema kwamba akili ndio hucheza zaidi kushinda vile viungo vyake vya mwili. Yaani kama vile viungo vyake vya mwili vinavyofuata ni kama yeye anafanya nini? Anaviamuru kwamba sasa nenda piga pasi pale.
Shukrani.
Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.